Haya basi, mimi ndio Asumani wa Kenya, Asumani wa Watamu, Asumani tajiri, DJ mkali. Yaani hapa mapeni mengi, miziki mingi, alafu watoto wazuri wazuri ndio tunadili nao. Hasa nimeshikana na watu wangu hapa wa media, tunataka kujua vitu muhimu muhimu. Bwana vipi?
Jam, mtazamaji wa Tamsu Pole TV, call me presenter Sami 254. Leo niko na Kizushi mwenyewe, saa hii anajiita.
Asumani wa Kenya.
Okay, sasa mbona Asumani wa Kenya bro?
Kwa sababu kuna Asumani mwingine kule Tanzania anajiita Asumani tajiri.
Na tukiangalia Asumani wa kule Tanzania yule ni DJ. Vipi na wewe ukijiita DJ huoni kabisa kama nguvu yako inaenda kwake?
Yeye ako juu. Lakini sasa kulingana na mpangilio kwamba yeye ako nchi nyingine na mimi niko nchi nyingine.
Yeah.
Na mimi ni Asumani. Yaani mimi mtaani mimi nimekubalika. Kwa hivyo mimi pia ni Asumani kama yeye. Lakini yeye ni Asumani tajiri. Mimi ni Asumani mbwembwe. Asumani mangoma.
Okay.
Asumani miziki.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Bila kusahau ni kwamba tuko JJC ambapo hapa ndo kwa muziki ambao wanafanyia. Ambao wanafanyia wapi?
Mimi nafanyia kila mahali. Hapa tu ni mahali ambapo nimekubalika na nimekuja leo kukula dina. Sasa umenipata bahati mbaya, lakini tuko pamoja mbona.
Maskani zako ni wapi?
Maskani kila mahali. Mimi Paparemo, ukikuja JJC, Savana, Kawash, kila mahali. Mimi sijaandikwa kazi na mtu.
Oh.
Ukijisikia umebambika na vibe, unaniita Asumani wa Kenya, anakuja kukufanyia mambwembwe.
Sasa Kizushi, tukirudi kwa mada yetu ya leo ni kwamba tunataka kuangalia mchango wa DJ kwa msanii ni upi?
Mchango wa DJ kwa msanii. Msanii anafaa kujituma kwanza, alafu DJ kazi yake ni ndogo. Akipata production yako ni kali, anafaa kukufanyia maneno kama wewe kama msanii. Msanii ukiingia mahali ukisikia ngoma yako inachezwa, unajisikia aje? Unajisikia raha. Sasa mchango wa DJ si mkubwa kwa msanii. Msanii anafaa kujituma yeye na producer wake na video production yake.
Okay.
Yeah. Hivyo mimi ndo naweza sema.
Na kuna wale ambao wanaona DJ ni mtu tu wa kawaida. Je, wewe unaamini kwa DJ anaweza akatoa msanii?
Kweli DJ si mtu wa kawaida. DJ ni mtu tofauti sana. Sababu DJ ni mtu kipekee katika hii Kenya mwenye anaweza kuingia kazini akiwa amelewa na akafanya kazi. Wewe huwezi kuwa mhudumu ukakuja kazini ukiwa umelewa, utafutwa.
Okay. Ulivyoanza kusema wewe ni Asumani wa Kenya. Tukiangalia juzi kati kulikuwa na scandal kubwa sana ambayo ilianzishwa na Khaligraph Jones baada ya kudisi wale wa Tanzania kuwaamsha kidogo. Swala hilo ambalo ulivyosikia wewe kama DJ ulichukulia vipi?
Haya, mimi sasa katika hili swala kivyangu mimi kiubinafsi sipendi wasanii wakikosana kwa sababu wote ni wamoja. Kitu kimoja kinaitwa sanaa. Hiyo ni kitu kimoja. Wasikosane kwa sababu usilete utofauti wa nchi. Hati Tanzania, Kenya, Uganda. Mimi nacheza Uganda Tumbizo. Nacheza Kenya Meja ama Khaligraph Jones. Sawa. Nacheza Tanzania Diamond, Zuchu, kila mtu. Kumaanisha tunajaribu kuwakaribisha wale wasanii wakuwe pamoja. Wazidi kutunga nyimbo, si tuzidi kucheza. Nyimbo za wasanii zinatupatia tipu sisi. Wasikosane.
Okay. Kwa faida ya yule mtazamaji ambaye ni YouTuber pale nje, tuna na swala fulani ambao huwa tunaliona kwa mtandao. Ukiangalia DJs wengi huwa wanafanya mix za ngoma ya msanii. Hizo ngoma za wasanii wanazifanyia mix alafu wanazi-upload kwenye channel zao.
Mix moja.
Ukiangalia swala hilo, je, huwa anadidimiza msanii ama yeye mwenyewe inakuwa vipi vipi? Kwa sababu kwa tunaona inakuwa vile.
Sisi kama DJ tukifanya mix, hatufanyi mix kuinua msanii. Hiyo ni uongo. DJ asikudanganya anafanya mix kuinua msanii kwa sababu akiuza ile mix anapata pesa yeye. Hainui msanii. Msanii anafaa kujituma.
Sasa msanii huoni utakuwa unamdidimiza kama unafanya biashara?
Wasanii tunawadidimiza kwa sababu wasanii wa chini, siongelee wasanii wa juu. Wasanii wa juu wanajituma, wako na manager, wako na masupervisor, wako na kila kitu, maphotographer. Tunaongelea kuhusu wasanii wa chini sasa. Wasanii wa chini wanafaa kujituma, kuongeza bidii. Kwa sababu sisi kama DJ, mteja akikuja anakwambia anataka nyimbo fulani, ukimchezea unapata kakitu. Ukicheza nyimbo yenye haijui anakutukana, unapigwa hata chupa.
Sasa tunataka wasanii wa chini wajitume, wapande, yani alafu watafute mabwenyenye wa kuwasaidia.
Ukisema mambo yenyewe unamaanisha nini?
Namaanisha watu ambao wako na hela, mameneja, kila kitu, kwa sababu wasanii wetu wa chini namaanisha hawana hela, hawana hela. Unaona kama mimi sina hela, lakini niko na hela, ndio maana nimefikia penye nipo.
Kivipi?
Sina hela lakini niko na hela. Ndio maana niko na mashini kwa nyumba, naanza kujisikia kumix kwa nyumba, niko na mashini nje za kuchezea nje, nimetengeza jina, nacheza maharusi, ma beach party, ma private party, ma kila kitu, kwa sababu hiyo ni jina. Yani unajaribu kujikakamua.
Tukiangalia Kizushi kama Kizushi amekuwa akitembea juu ya magari huko, yani maneno mengi imekuwa, labda pengine ukijionyesha vile, labda kama una pesa nyingi sana, ni nini ambayo kimejificha nyuma ya kamera?
Vitu zingine pia lazima uziache nyuma ya kamera, kwa sababu zakuwa huna hela, lakini unajaribu kujifanya uko na hela.
Na wale watu ambao hawafahamu ama hawaamini ama hawajajua wale wasanii ambao ushawa host wewe kama Kizushi, nataka leo uwajulishe kuwa ni msanii yupi na yupi na yupi ambao kwa list yako ndio uliwa host.
Okay, mpenzi mtazamaji, mimi si kwamba tunajisifu, lakini ya Moto Band ilikuwa zamani hiyo before waishe. Sasa hivi wame go down, wametambarasika, yani kila mtu yuko kwake, wametawanyika. Niliwa host, nikawapigia road show, nikawafanyia show yao ikakuwa sawa. Nikakuja Khaligraph Jones, nilimhost pale Inclusive. Ya Moto ilikuwa Kalahari, Khaligraph Jones Inclusive. Inclusive pia nikamhost Otile Brown. Haya, ikakuja kuja nikahost kina Kelechi, wasanii ambao walikuwa bado wataisoma namba wako chini, lakini ngoma zilikuwa zina hit, tukawa host. Tukakuja mpaka juzi juzi tu hivi nimemhost Kuza
Kutoka TZ.
kutoka Tanzania, nimemhost Sisi kwa Sisi, I trust those guys, nimehost. Haya, sasa hii show inafuata ni Masauti tena, sababu Masauti ishaimuhost, lakini Masauti tena nakuja JJC same same Watamu.
Na sasa hii show ijayo
Nishai host pia
anakuja Watamu tarehe ngapi?
20th ni tarehe 20 anakuja hapa JJC, shati nimevaa.
20th October.
Alafu pia kina Kuloza nishawahi host pale Remo. Nimehost pia wasanii wa nje ya nchi, yani nje ya East Africa, Ulaya, ma DJ pia nimehost.
Wanakutambua wewe.
Kina Faus pia nimehost, wananitambua mimi kama Kizushi.
Wanakutambua wewe kama Zushi
Kalonji nilikuwa naye juzi.
DJ Kalonji.
Yes, DJ Kalonji ananijua, anajua mimi ni Kizushi. Haya, DJ Chris Mombasa County nilikuwa naye huyo ya The Rich Kids nilikuwa na so nime mingle na watu wengi, kina Big, kina nime mingle Mafioso kutoka Ukunda nimekuwa na yeye, nimekuwa na
VJ Chris.
Okay, kama unavyosikia basi tarehe 20 fika JJC hapa kutakuwa na Masauti, usikose.
yeah, Masauti live.
Usikose, watu watajaza.
Yeah.
Sawa.
Itakuwa noma sana kuhusu hiyo show ya Masauti, manake for the second time Masauti atakuwa Watamu JJC. Don't miss the show. Itakuwa msambwandanga na tutachoma vibaya sana.
Kaboom.
Masauti live 20th JJC.